Na kuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia PB number ni 625625, account number ni 012450 85 217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Basi moja kwa moja naingia kwenye marriage mathematics. What respect from the wife means to men. What respect for a wife means to men. One, not comparing him to other men. Don't compare your husband to other men. As a woman, as a wife, don't compare your husband to other men. Number two, don't no, not exposing him to the public about his failures and weaknesses. You find so many women, they always expose their husbands. You find them in saloons exposing their husband. You find them when katika kule vikao vya vikoba vyao vile usema chama, wanawaanika waume zao. Not exposing him to the public about his failures and weaknesses. Number three, not shouting at him in private or in public. Don't shout to a man. He's your husband. If you shout to your husband in public or in private, you lose that respect from that man. Number four, don't not belittle his achievement or contribution. Anaweza kuwa amefanya kitu kidogo sana, useme kwamba mimi ndo nimefanya, wakati ambapo kwa uwanda mkubwa labda ni yeye amefanya. Umetumia njia za mikato. Na kuna watu ambao huwa wanafanya vitu inaitwa monkey business kwa waume zao. Ya, fanya monkey business, amenunua nyanya shilingi 2, atakuja asema amenunua nyanya shilingi 50. Yeah, are you getting the point? Not belittling his achievement. Amefanya kitu, ameingia na kakitambaa peke yake kama kupanguza makamasi na kuambia ni zawadi. Sasa bana, hiyo pelekea watoto. Nitoa kwenye hiyo stage kitambo sana. So wakati ambapo iwapo if you cannot appreciate the little things, do you think that ile vitu kubwa ambayo unataka akununulie kama gari utapata? Kwa sababu ameingia tu pale na kawatch kadogo pale hivi, alafu na kadharau sana kawatch, hii pelekea watoto huko, mimi nilipita hiyo stage. Number 5, not making fun of him. Not making fun of him. Yeah, when every time you make fun of him, you lose that respect. Number 6, not reminding him of how you helped him with your money as if you did him a favor and you became like a savior. No, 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 no. Yeah, when you find people, hey, unajua wakati fulani nilibaki nimemsaidia. Yeah, wakati fulani nilifanya, no, unaeleza watu wa nje. By the way, you are talking to many people outside there, unawaambia unajua nilifanya, unajua kitu fulani nilifanya. Hiyo kwanza unapoteza respect. The moment anakuja kuelewa kwamba kuna siku ulimsengenya pale nje kwa watu, you lose that respect. Yeah, atakuishi tu kwa sababu tu ya sheria, lakini ndani ya moyo wake anakuelewa sana, anajua hii haya hatari. Number 7, not bad mouthing him or to the children. You find so many ladies and women and wives, sorry to speak, they bad mouth their husband to their children. You find them bad mouthing, yeah, and yani unasengenya watoto kwa baba yao, alafu natarajia kwamba kutakuwa pale hivi, yani anaishi anakuangalia, lakini anajua huyu, yeah, nisha kuelewa sana. Number 8, not telling him you are the one who wears the, yeah, you see, yeah, unajua kuna vitu ambavyo unaweza kuzungumza, unasema hii ndio nimefanya nikanunua. Mwanaume anakuangalia tu anashindwa na huyu, yeah, sasa anazungumza basi angekaa tu kwao basi, yeah. Mbona ulitoa kwenye kwa sababu gani ukue chini ya sheria? Na mimi hupenda kueleza wanadamu sana. Yaani wakati ambapo baba yako alichukua mkono wako akakuweka kwa mkono wa mwanaume, hauna mamlaka tena kwa baba yako. Baba yako alisha hand over powers, ya ziko kule mwanaume. Unavyokaa na ule mwanaume vizuri, ndio maisha yako yanakaa vizuri. Wewe jikalishe tu vibaya, ukimwangalia unaheshimu baba yako, lakini yule mwanaume haumheshimu. Unasahau alisha hand over authority. Yeah, ndio wale ambao walifanya harusi wanaelewa ninachozungumza. Alisha hand over authority. Wale waliojiiba kwa madirisha usiku hao wasielewi, kwa sababu huyo bado authority baba yake ako nayo. Yeah. Number 11, not gossiping about him with your friends and family.
Ya, unapata kwamba pale hivi marafiki ndio umeweka mbele, ni gossip inatembea kushoto kulia, ya, not entertaining other men. Yaani unapata wewe sasa unaona kwamba umefika kwenye mji. Najua vijijini watu watakuona umetembea na fulani, watasema bwana hapana, wewe si ni mwanamke wa fulani, wewe ni mke wa fulani. Lakini mjini umebeba mambo mengi sana, ni kama kichaka, ni kama pori. Huwezi jua kule ndani kuna nini. Na mjini hata mtu akimpata mwanamke wa mtu akiwa na mwanaume mwingine, hata hana shughuli na hata imuumi kichwa, kwa sababu ni tabia za watu wa mjini. Ya, sasa wewe heshimu mume wako, kubali kwamba hapo ukienda nje ya ndoa unafunga mipaka, unafunga mipaka yako ya neema yako na baraka yako. Ya, men, wakati ambapo unajua ya, face to face or over the phone, unapata unazungumza kwa simu, watu ambao unazungumza nao ni watu ambao namna hiyo, wewe unaelewa kwamba hapo unatenda kinyume sana. Na kuna wanaume ambao watakuangalia tu na nyamaza tu, sema bana, wewe endelea na hiyo upumbavu yako tu. Number 13, not calling him names, yeah, or good for nothing. Unamuita majina wakati ambapo unajua kwamba haya basa kamshahara kamefika ama labda ATM imefura, ndio unatoa kama majina yote ukimmassage wakati ana kakitu, we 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 we. No, no, no. You have to know that he has that name ambayo inafaa ikuwe ya respect. He is your husband. Yeah, not parading him issues online. Kuna watu ambao wako na upumbavu sana. Say that kuna vitu ambavyo hutakini kuanika. Umekosana na mke wako, unaandika statement kubwa sana, umekosana na mke wako, umekosana na mume wako, unatoa kwa sababu na mume wako, umekosana na mke wako, unaweka. Kuna watu ambao wanaweza kuwashirikisha, ambao wanaweza kupatia ushauri, lakini sio kila mtu. Sio kupatia ushauri wa kujenga, unawakata mara moja. Yeah, so many people are parading issues on online ambazo zinafaa zikuwe za sebuleni, zikuwe ni vitu za kule kwa kamera, ya wanazilete kwenye meza. Not refusing to make love to him without giving him a honest reason why, such as you are sick, maybe you are telling him or her how he has hurt you, and this kind of addresses, instead of addressing those issues, inakuwa ni kama sasa hapo nitamkamatia tu pale. No, no, no. You're not supposed to do that. Number 16, not banging the door and sneering at him. Yani, unajua vile wanabaki wanafanya. Ya, unabaka mlango unafunga, unagonga mlango ni kama sijui ulikuwa ni vita. No, no, no. If you can find yourself doing such things, you are doing a mistake. Number 18, not blaming him for every wrong reason. What you forget to see your own wrongs. Unaangalia makosa ya mtu lakini makosa yako wewe labda uko na makosa mingi sana. Ya? Na unajua wakati mwingine muda ndio una reveal. Mtu anapokuwa na kaujanja kama yeye ndiye amejaza makosa alafu anaekea mwingine makosa, sometimes muda ndio huo una reveal na mwanika mtu hadharani. Na anaweza akajifunika wakati ambapo muda unaamua kureveal. Number 18 ni kitu ambacho namna hiyo unaweza kukifanya. Respecting your husband does not mean you fake a smile or ignore issues. No. Haimaanishi sasa ndio anze kusema unaonyesha tabasamu na moyoni unasema hii ng'ombe, hapana, hapana, hapana. Yeye si ng'ombe, yeye tu bado ni mume wako. Ya, sasa una ignore issues, hapana, but you invite him to address the issues respectively. Unamwalika kwenye meza ya mazungumzo, unamwambia by the way, I have a communication with you. I have a discussion with you when on Monday, the 20 something, yeah, ama on Monday, will you find time, we have to discuss this burning issue. Yeah, unaweza mueleza hata na mapema ndiye anajua hiyo. Akikueleza, can you tell me which issue, don't be in a hurry, I will let you know. Una create that environment ya conversation. Most men accept correction when done out of love, not one that comes as an ambush. Hakuna mwanaume ambaye atapenda ati akuwe arekebishwe, ni kama ambush. Unamuambush tu unasema bana sasa lazima atakipata. Hakuna mwenye atapokea. Lakini ukimweleza out of love na umemprepare, anaipokea na inamuingia vizuri sana. Na hiyo ndio marriage mathematics.
Tunasonga, it's